Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, ni Jumatano njema ambayo tena tunajumuika katika ibada ya Safina ambayo hujia kila Jumatano ya juma. Kumbuka, nachukua nafasi hii hapo nyumbani, wewe msikilizaji, kukualika katika worship night yetu, The End of Bleeding Worship Night, ambayo itafanyika Ijumaa hii tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2025 pale katika kanisa letu la More Than the Conquerors Kipkaren. Ukifika katika lango kuu la Kimalel Primary School, teremka chini, utapata kibao kikubwa kimeandikwa The More Than Conquerors Ministry, The Healing Pool, opposite Amos Junior. Njoo hapo usiku huu wa Ijumaa wa tarehe 29 katika mkesha wa The End of Bleeding Worship Night kuanzia saa 3 usiku hadi asubuhi. Njoo tumwabudu Mungu, njoo tuone Mungu akitenda mambo ya ajabu maishani mwetu.
As you have heard in the beginning,
Kama jinsi umesikia mwanzoni,
we are all calling you to come to this worship night.
wote tunawaiteni kuja katika ibada hii ya kuabudu.
And like you have heard, Baraza said, the end of bleeding night.
Ni kama jinsi umesikia Barara akisema kwamba mwisho wa kutokwa na damu,
So purpose to be there.
kwa kusudia kuwa pale,
You could be bleeding in another way.
unaweza kuona utoa damu katika njia nyingine,
Come and experience worship in that night.
kuja ukue katika kuabudu siku ule.
I believe there'll be great ministers also coming.
Pia nitaamini kuna wageni wakuu wa kuabudu ambao wanakuja, na huwezi kosa hii,
And you cannot afford to miss this, because it is all in being in the process that God wants you to be.
kwa kuwa yote inahusu kuwa katika mchakato ambao Mungu anataka tuwe.
Something great that I know in my life
Kitu kikuu ambacho najua maishani mwangu ni kuhusu ibada,
is about worship. Because when you worship, the one you are worshiping must be present.
kwa kuwa wakati unaabudu, yule ambao unamwabudu lazima awepo,
Because you cannot worship him in absentia.
kwa kuwa huwezi muabudu kama hayupo.
I remember when we were in primary school
Nakumbuka wakati tulikuwa katika shule ya msingi
and we could line up along the roads.
na tungeweka mstari pale kando ya barabara,
And the then President Daniel Moi was passing by.
na wakati huo rais alikuwa anapita Daniel Arap Moi.
And when he was to come, all schools were notified.
Wakati alikuwa anakuja shule zote zilielezewa
And there was no learning that day.
na hakukuwa na kusoma siku ile.
Even if he was to come at 11, we would go by the roadside at 8 in the morning.
Hata kama alikuwa anakuja saa 5 tungeenda saa 2 kando kando ya barabara,
And we would be singing their songs of praise to him.
na tungekuwa pale tunamwimbia nyimbo za kumsifu.
He is not there, but we are already singing.
Hakuwa pale, lakini tulikuwa tunaimba.
We are tired, but we are still singing.
Tumechoka lakini bado tunaimba.
We even don't know when he's coming, but we are singing.
Hata tujue atakuja lini, lakini tunaimba.
We just know he's a leader. He cannot lie. He will come.
Tunajua tu kwamba yeye ni kiongozi, hawezi danganya, atakuja.
So we would sing, and suddenly we would hear the siren.
Tungeimba na baadaye tungesikia ikiwa na mwili ya magari.
Those cars that come first before the president comes,
Gari hizo ambazo zinakuja kabla rais aje yangepita kwa mbio kuu,
they would pass in high speed. And suddenly we realized the president was there coming.
na tunatambua kwamba rais alikuwa pale anakuja.
And would raise up our voices even to praise him more.
Tungeinua sauti yetu na kumsifu zaidi.
And when he heard us do that,
Wakati alitusikia tukitenda hivyo, angesimama,
he would stop, put his hands in his pocket,
angeweka mkono mfukoni mwake
and identify a leader in our midst
na angetambua kiongozi kati yetu na atoe fedha
and give out money for a particular thing in that school.
katika jambo fulani katika shule hiyo.
So when you are worshiping, you are being attractive to the one you are worshiping.
Wakati unaabudu, unamvutia yule ambaye unamwabudu.
So don't miss this worship night.
Usikose ibada hii ya kuabudu usiku ule.
You don't know what will happen to your life.
Hatujui kile ambacho kitatendeka maishani mwako.
Be there at our venue.
Kuwa pale katika mahali pale, kuja mapema ili tuanze pamoja
Come early so that we begin together and we end up in a glorious moment.
na tumalize katika wakati wa utukufu,
A great worship night.
usiku mkuu wa kuabudu,
The end of bleeding.
mwisho wa kutokwa damu.
Remember, I was going on with this series
Kumbuka nilikuwa naendelea na msururu huu
about this is not my life.
kuhusu hii si maisha yangu,
And I've gone far to lay this foundation and to be where we are.
na nimeendelea kuweka msingi ili tuwe mahali ambapo tupo.
Many times we realize it is not our life, but we are doing nothing to help.
Mara nyingi tunatambua kwamba si maisha yetu, lakini hatutendi kitu ya kusaidia.
People who are better than you have done something to be better.
Watu Ambao wako zaidi yako wametenda kitu ili wawe zaidi.
Even if you are jobless, you must wake up early in the morning and go and find work to do.
Hata kama una kazi, amka asubuhi na mapema uende upate kazi ya kufanya.
Find something to do in that ministry.
Pata kitu ya kutenda katika huduma huo.
If you have no job in the world,
Kama hauna kazi duniani,
I'm telling you, you can't miss work in the house of God.
na kuambia huwezi kukosa kazi nyumbani mwa Bwana.
So this thing of being jobless to me is just great nonsense.
Hivyo kukosa kazi tu ni upumbavu wa hali ya juu.
Go to your church, get the keys of the church and go wipe dust on those chairs every day.
Enda upate kifunguo kanisa lako na panguza vumbi katika viti hivyo kila siku.
Wipe the instruments and remove every cobweb in that auditorium.
Toa uvumbi katika mitambo na pia toa yale nyumba ya buibui katika nyumba ile.
Wash the floor as many times as you can in a day,
Osha sakafu ile mara nyingi unapokuja pale kila siku,
until the water that comes out of it now is pure.
mpaka maji ambayo yanatoka pale yawe masafi.
And when you do that, you should stop saying you are jobless.
Na wakati unatoka pale usiseme wewe una kazi.
Weed the flowers around your church.
Pia palilia maua kando ya kanisa.
Weed them and water them every day.
Ya palilia na uyaweke maji.
Plant new ones every day.
Panda mapya kila siku.
And this language, I'm jobless, will come to an end.
Na lugha hii sina kazi itafika mwisho.
When you are doing that, you are not doing it for the preacher.
Wakati unafanya hivyo, mtendee mchungaji.
You are not doing it for the pastor.
Hautendei pia mhubiri,
But you are doing it to the honor of that ministry.
lakini unatendea mwenye huduma ule.
And the angel of that ministry will open a door for you somewhere.
Na malaika wa huduma ule atakufungulia mlango mahali.
And now you will have a job both in the church
Na hivyo utakuwa na kazi pia kanisani na ile ambayo iko nje.
and one that is outside. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana ishie lisifiwe.
So stop just being there and saying my life is bad.
Wacha kukaa tu pale na kusema maisha yangu ni mbaya.
Begin to do something and God will do something.
Anza kutenda kitu na Mungu atatenda kitu.
God wants to move with those who are moving.
Mungu anataka kusonga na wale wasongao.
Somebody called me and told me, I've been a Christian for so many years.
Mtu akanipigia akasema nimekuwa Mkristo kwa miaka mingi.
God have never spoken to me.
Mungu hajawahi nizungumzia.
God have never touched me.
Mungu hajawahi nigusa.
God has never given me anything.
Mungu hajawahi nipa chochote.
And he was counting a long list of things God has never done.
Na akataja mambo mengi ambayo Mungu hajawahi tenda.
I'm always patient to hear.
Kila wakati mimi niko na subra kusikiza,
And I will give you the best opportunity to hear you.
na nitakupa fursa nzuri ya kukusikiza.
After he had finished, the Spirit of God inside me told me and showed me how to answer him.
Baada ya kumaliza, Roho wa Mungu ndani mwangu akanionyesha na akanielezea jinsi ya kumjibu.
I told him all the things God has never done for you,
Nikamuuliza yote ambayo Mungu hajawahi kutendea, yatendee Mungu.
do them for God. If God has never spoken to you,
Kama Mungu hajawahi kuzungumzia, mzungumzie.
speak to him. If God has never touched you, touch him.
Kama Mungu hajawahi kugusa, mguse.
If God has never visited you, visit God.
Kama Mungu hajawahi kutembelea, mtembelee Mungu.
Whatever God you think has not done for you,
Kile ambacho nadhani Mungu hajakufanyia, wewe mtendee, mwabudu,
you do it for him. Worship him, and he will come into your life.
na atakuja maishani mwako.
So we are not here to sit. We are here to move so that God also moves.
Hatuko hapa kuketi, tuko hapa kusonga ili pia Mungu asonge.
And last week we saw Jesus going to the house of Jairus.
Juma iliyopita tuliona Yesu akienda kwa nyumba ya Yairo,
And we talked about the influence of a crowd.
na tukazungumzia kuhusu ushawishi wa umati.
If you are not careful, a crowd can make you to do a wrong thing.
Kama hauko mwangalifu, umati utakufanya kutenda jambo lisilofaa.
You are not a thief.
Wewe haukuwa mwizi.
But if you are in a wrong crowd, soon you begin stealing.
Kama uko katika umati usiofaa, karibuni unaanza kuiba.
You are not a demonstrator, but if you are in that crowd, you begin to demonstrate.
Haukuwa mtu wa kugoma, lakini ukiwa katika umati huo unaanza kugoma.
You are not a rioter, but once you enter into that rioting crowd,
Haukuwa mtu wa kuinua vitu ama kuleta ubishi, lakini ukikuwa katika umati huo,
then suddenly you begin to do what they are doing.
hivyo unaanza kutenda yale ambayo wanatenda.
So when you are a leader, also be careful of the crowd that is around you.
Hata wakati wewe ni kiongozi, kuwa mwangalifu na umati ambao umekuzingira.
Try to know their minds.
Jaribu kujua wazo lao.
Try to know why they are following you.
Jaribu kujua kwa nini wanakufuata,
And you will come in a place to lead them better.
na utafika mahali ya kuwaongoza vizuri.
So as this Crowd was following Jesus,
Wakati umati ulikuwa unamfuata Yesu
and he was heading to the house of Jairus,
na alikuwa anaelekea nyumbani mwa Yairo,
and Jairus was a leader in the synagogue,
na Yairo alikuwa kiongozi kwa sinagogi,
and even leaders have problems.
na hata viongozi wana matatizo.
And sometimes they have worse problems than yours.
Wakati mwingine wana matatizo mengi kukushinda.
You could be a spiritual leader.
Unaweza kuwa kiongozi wa kiroho,
And sometimes even those you lead think you never have any problem.
na hata wengine ambao unaongoza, hata unaongoza lakini una vitu ambao huwezi ambia mtu.
These pastors you see,
Hao wachungaji ambao unawaona, viongozi hao wa kiroho ambao unawaona,
these spiritual leaders you see, sometimes they go through tough things more than what you are going through.
wakati mwingine wapitia mambo magumu zaidi ya jinsi ambavyo wewe unapitia.
And so they were following and pushing towards Jesus.
Hivyo walikuwa wanafuata na kumsonga Yesu.
And suddenly in the crowd,
Na mara moja katika umati,
I said there are so many people in the crowd.
nasema kulikuwa na watu wengi katika umati.
There are so many representations in the crowd.
Kuna uwakilisho mkuu katika umati.
Needs are presented in those crowds.
Uwevi wako katika umati huo.
Needs are presented in those crowds.
Mahitaji yanawakilishwa katika umati huo.
Some are sick and some are lacking and some are crying.
Wengine ni wagonjwa, wengine wanakosa na wengine wanalia.
But specifically, we want to talk about one of the people in that crowd
Lakini tunataka tuzungumzie kati ya watu katika umati huo.
who emerges to be the best example of what we must do when this is not our life.
Wakati anatokea kwa mfano mkuu ya jinsi ya kutenda wakati tunaishi sisi maisha yetu.
And she looks to me to be the best example
Anaonekana kwangu kuwa mfano mzuri
of what I must do when doctors don't understand.
wa ya ile ambayo inatakiwa kutenda wakati madaktari hawaelewi.
Of what I must do when even my parents cannot understand me.
Ile ambayo lazima nitende wakati hata wazazi wangu hawanielewi.
Of what I must do when the situation is spelling different.
Ya ile ambayo inatakiwa kutenda wakati hata hali inazungumza tofauti.
What you must do when your family is not the family you knew.
Ile ambayo unatakiwa kutenda wakati jamii yako si ile jamii uliyejua.
And therefore we come to the story of a woman.
Tunafikia hadithi ya mwanamke.
A woman who has a story that I will tell shortly.
Mwanamke ambako na hadithi ambayo nitaelezea kwa ufupi.
And she's one of the people in the crowd.
Na ni kati ya watu katika umati.
When a crowd is around you,
Wakati umati uko kando yako,
be careful because not everybody wants to do the same thing.
kuwa mwangalifu kwa sababu si kila mmoja anataka kutenda jambo hilo hilo.
The reason why all of them are there is not a common reason.
Sababu ya wao wote kuwa pale si sababu moja.
Some have their own issues.
Wengine wako na mambo yao.
Some have their own reasons of being there.
Wengine wako na sababu ya kuwa mahali pale.
Some have just come to find something to do there.
Wengine wamekuja kupata kitu ya kutenda mahali pale.
But as we go on with the story, we are meeting a woman
Wakati tunaendelea na hadithi, tunakutana na mwanamke
who was part of this crowd
ambaye alikuwa kati ya umati huu
that was now headed to Jairus' house.
ambao sasa hivi ilikuwa inaelekea katika nyumba ya Yairo.
Remember, in the house of Jairus, there was a daughter who was dying.
Kumbuka nyumbani mwa Yairo kulikuwa na binti ambaye alikuwa anafariki.
And the reason why Jesus was heading to Jairus' house,
Na sababu ya Yesu kwenda nyumbani mwa Yairo,
he was going to arrest death.
alikuwa anaenda kukamata kifo.
And in the crowd, there is also a woman who is dying.
Na pia katika umati kuna mwanamke ambaye pia alikuwa anafariki.
And she's dying in a different area
Anafariki katika njia tofauti
from that which the daughter of Jairus is dying.
na ile ambayo binti ya Yairo alikuwa anafariki.
So the daughter of Jairus is also dying.
Binti ya Yairo pia anafariki.
And this woman in the crowd is also dying.
Na pia mwanamke huyu katika umati anafariki
Because she has suffered for a long time.
kwa kuwa ameteseka kwa muda mrefu.
And the Bible counts them all and says they were 12 years.
Na Biblia inahesabu yote na kusema ni miaka 12.
And we find this woman in Matthew chapter number 9,
Na tunapata mwanamke huyu katika Mathayo 9, samani, mstari wa 20 hadi 22.
verse 20 to 22. And I also said we find this woman in Mark chapter number 25.
Na anasema pia tunampata mwanamke huyu katika Mathayo 10:25.
That is the place we are reading.
Na hapo ndipo tunasoma.
And when also you read Luke chapter number 8 and verse 43,
Na ukisoma pia Luka 8:43,
you still read of this woman with her problem.
pia utasoma kuhusu mwanamke huyu na matatizo yake.
Problems will kill you if you don't attach to the right source.
Matatizo yatakuwa kama utaunganika na kiini kinachofaa.
It does not matter which problem and how it has been named.
Haijalishi ni tatizo gani na jinsi ambavyo imetajwa.
So Jairus' daughter is dying,
Yairo binti yake anafariki
and Jesus is headed to Jairus' house.
na Yesu anaelekea kwa nyumba ya Yairo.
And I said last week that Jairus may have called them
Na nilisema juma iliyopita pengine Yairo alikuwa amewaita.
if it was in our times when mobile gadgets are there.
Kama ingekuwa wakati wetu, wakati simu tamba zipo,
And tell his wife the master is coming.
naambie mke wake kwamba mkuu anakuja.
Tell his wife that a leader is coming.
Anaambia mke wake kwamba kiongozi anakuja.
Even though I'm a leader in the synagogue,
Hata kama mimi ni kiongozi katika sinagogi,
I have attached myself to another greater leader.
nimeunganika pia na kiongozi mwingine mkuu.
And today is the day that the Lord has made
Na hii ndio siku ambayo Bwana amefanya
that this leader may come home.
ili kwamba kiongozi huyu aje nyumbani.
So as they were going home
Wakati walikuwa naenda nyumbani
to arrest death in the house of Jairus,
kushika kifo nyumbani mwa Yairo,
how can a woman in the crowd
mwanamke katika umati inaweza kuaje
die when the anointing and the virtue to arrest death
afe wakati upako wa nguvu ya kushika kifo
is already moving towards the house of Jairus?
tayari nasonga kuelekea kwa nyumba ya Yairo?
How can you be in a church
Unaweza kuaje kanisani mahali ambapo watu wanaponywa
where people are being healed and you are dying of small sicknesses?
na wewe unakufa kwa ugonjwa mdogo?
How can you be in a church
Unaweza kuwaje kanisani
that your man of God is anointed
ya kwamba mtu wako wa Mungu amepakwa
and your problem is still there for 12 years?
na tatizo lako liko hapo kwa miaka 12?
How can you die of financial issues
Unaweza kufaje na tatizo la kifedha
when a man, a stranger, has just come into your church
wakati mtu ambaye ni mgeni amekuja tu kanisani mwenu
and he has asked your spiritual leader
na ameunguliza kiongozi wenu wa kiroho
that my daughter is dying at home?
ya kwamba binti yangu anakufa nyumbani?
Is it possible for my daughter to live again?
Je, inawezekana binti yangu aishi tena?
And your spiritual father just said it is yes.
Na baba yako wa kiroho amesema ni ndio, binti yako ataishi tena.
Your daughter will live again. And according to your prayer, let us go home
Na kulingana na ombi lako, acha tuende nyumbani na uone binti yako akiishi tena.
and see your daughter live again. And your spiritual father or preacher is moving to the door, to the house.
Na baba yako kiroho ama mhubiri anaenda nyumbani wa mtu yule, utamruhusuje aende?
How can you let him go? How can you let the word to be ministered?
Utaruhusuje yule ambaye anahudumiwa?
The same word that is saving the whole world
Neno hilo ambalo linaokoa dunia nzima
cannot save you, you alone.
haiwezi kuokoa wewe peke yako.
The word that is working for millions of people,
Neno ambalo linatendea kazi watu mamilioni,
how is it limited to work for you?
kwa nini imedunishwa kukutendea wewe?
The change that is in the whole world.
Mabadiliko ambayo iko duniani nzima,
The name that when you mention things happen.
jina ambalo ukitaja vitu vyatendeka,
The name that when you call then demons scream.
jina ambalo ukitaja mapepo yanapiga nduru.
How can your demons be so strong?
Kwa nini demoni yako iwe nzito zaidi?
How can your demons refuse to go?
Kwa nini pepo lako likose kuondoka?
How can your issues remain for 12 years?
Kwa nini hali yako ibaki miaka 12?
How can the same story be there?
Kwa nini hadithi ile ile iwepo?
How can this word not change you?
Ikweje neno hili alikubadilishi?
He has said it is possible in the house of Jairus.
Amesema inawezekana nyumbani mwa Yairo.
And many times if you study the ministry of Jesus,
Na mara nyingi ukijifunza huduma ya Yesu,
he says when what I say
anasema ile ambayo nasema
is what I hear the Father say.
ni kile ambacho nasikia Baba akisema, na kile ambacho nafanya ni kile ambacho naona Baba akitenda.
And what I do is what I see the Father doing. So you don't need a prophet to tell you where God was moving.
Hauhitaji nabii kukuambia mahali Mungu alikuwa anaenda,
Because God was moving where Jesus was moving.
kwa kuwa Mungu alikuwa anasonga mahali ambapo Yesu alikuwa anasonga.
And a woman in the crowd realized
Na mwanamke katika umati akatambua ya kwamba nguvu inasonga hapa.
that power is moving here. A woman in the crowd realized
Mwanamke katika umati akatambua
that suddenly there will be change in the house of Jairus.
kwamba ghafla kutakuwa na ubadiliko katika nyumba ya Yairo.
A woman in the crowd realized
Mwanamke katika umati akatambua
that I can be in the crowd, that I must not Think like the crowd.
ya kwamba anaweza kuwa umati, Lakini nisifikiri kama umati.
I can be in the crowd, but I must not do it like the crowd.
Naweza kuwa katika umati, lakini nisitende kama umati.
She realized her value.
Alitambua thamana yake.
She realized that she's unique.
Alitambua yeye ni wa kipekee.
She realized she is in a unique image.
Alitambua kwamba ako katika umbo la kipekee.
And she said, now that I realize I'm unique,
Na akatambua kwamba sasa hivi kwamba nimetambua mimi ni wa kipekee.
unique people will never do common things.
Watu wa kipekee hawezi tenda jambo la kawaida.
When you are unique, when you need something special, what you do must also be special.
Kama wewe ni wa kipekee, wakati unahitaji kitu la kipekee, kile ambacho unatenda lazima pia kiwe cha kipekee.
The song that you sing must be a unique song.
Wimbo ambao unaimba lazima uwe wimbo wa kipekee.
The prayer that you make must be a unique prayer.
Wimbo, maombi ambao unafanya iwe pia maombi ya kipekee.
The revelation I carry tonight
Ufunuo ambao unabeba usiku wa leo
is such a unique revelation.
ni upako wa kipekee.
Because I'm here and I need a unique move.
Kwa kuwa niko hapa nahitaji msongo wa kipekee.
You can talk common
Unaweza zungumza kawaida
and you will receive common miracles.
na utapata muujiza wa kawaida,
But the moment you realize that even without the whole world, there was no way to save me,
lakini wakati utatambua ya kwamba hata bila dunia nzima hakukuwa na njia kuniokoa,
even if I was living alone in this world,
hata kama niko naishi peke yangu duniani humu,
the only way of my salvation would have come through the cross, and from the cross to the grave, and Jesus would have gone back to the Father
njia pekee ya wokovu wangu ingetokea kupitia msalaba na pia kwenda kaburini, na Yesu angerudi kwa Baba kuniokoa tu.
just to save me. She realized the uniqueness she had.
Alitambua upeke ambao alikuwa nao, na akasema kabla itendeke katika nyumba ya Yairo, lazima itendeke maishani mwangu.
And she said, before it happened in the house of Jairus, it must happen in my life. Before it happens in my neighbor's house, change must begin with me.
Kabla itendeke katika nyumba ya jirani yangu, vitu lazima vianze nami.
And she said, how is this true?
Akasema hii ni vipi kweli?
How is it that daughter of Jairus will be healed?
Itakuwaje kwamba binti yule ya Yairo ataponywa?
And she said, I want to test the waters.
Akasema nataka nijaribu maji, nataka nijaribu kwa njia ya kipekee.
I want to test it in a unique way. It will cost my life, but I don't care.
Itagharimu maisha yangu lakini sijali.
After all, I'm dying.
Hata hivyo ninafariki.
If I touch his garment and his disciples kill me, because remember, in the multitude, there was a man called Peter who never allow you to touch Jesus.
Kama nitagusa vazi lake na wanafunzi wake waniue. Kumbuka katika umati kulikuwa na mtu aitwaye Petro ambaye angekuruhusu mguse Yesu.
If you go close to Jesus, Peter was always questioning, and he had a sword in his hand.
Kama ungeenda karibu na Yesu, Petro kila wakati aliuliza, na alikuwa na upanga mkononi.
You move close to the master, you are touching the animosity in Peter.
Ukisonga karibu na mkuu, unaguza unyama ndani ya Petro,
You are touching the danger in Peter.
unaguza hatari kwa Petro.
But the woman said, blood will kill me.
Mwanamke huyu akasema, damu itaniua,
I have been sick, bleeding for 12 years.
nimekuwa mgonjwa nikitokwa na damu miaka 12, lakini hii lazima ifike mwisho.
But this must come to an end. This is not my life.
Hii siyo maisha yangu, hii si mapenzi ya Mungu.
This is not the will of God. Don't sit in a comfortable way
Usikati katika njia ya kutulia
and you think you will get the will of God.
na unadhani utapata mapenzi ya Mungu.
The kingdom of God suffers violence, and it is only the violent, and they must take it by force.
Ufalme wa Mungu ni wa wale wenye wakakamavu, ni wenye tu wakakamavu ambao lazima uchukue kwa nguvu.
The woman said, my healing is so unique.
Mwanamke akasema, uponyaji wangu ni wa kipekee, haiwezi kuja katika njia rahisi.
It cannot come in a silver plate. I have suffered for long.
Nimeteseka kwa muda mrefu, sina kitu ya kutahadharisha, sina kitu cha kuacha.
I have nothing to risk. I have nothing to spare. Let me die touching the garment.
Wacha nife nikigusa vazi, wacha niangamizwe nikigusa vazi.
Let me be destroyed touching the garment. If Peter must kill me, anyway, I will still die.
Kama Petro lazima niue, hivyo hata nitakufa, kwa kuwa hata hivi damu inaniua.
Because even like this, blood is killing me. Every time you lose blood, you are leading yourself to your grave.
Kila wakati wapoteza damu unajielekeza katika kaburi.
That is why in an accident, people die because of overbleeding.
Ndio maana katika ajali Watu wanakufa kwa sababu ya kutokwa na damu zaidi.
The woman had overbled for 12 years.
Mwanamke huyu alikuwa ametokwa na damu miaka 12.
12 being a number of completion.
Miaka 12 ikiwa ni nambari ya ukamilifu.
And the daughter of Jairus was just about to die also.
Na pia binti ya Yairo alikuwa karibu kufa pia.
So the anointing to bring life was moving.
Kwa hivyo upako wa kurudisha uzima ulikuwa unasonga.
And both my Bible and your Bible says,
Na Biblia yangu na yako inasema,
she said, I must do whatever it takes
alisema lazima nitende kile ambacho inanigharimu,
because this is not my life.
kwa kuwa hii si maisha yangu.
Child of God, I may be talking something about your life.
Mwana wa Mungu, naweza kuwa nazungumzia kitu kuhusu maisha yako,
And you realize the life you are living is not your life.
na unatambua maisha ambayo unaishi si yako.
It is not time to sit in the same place.
Si wakati wa kukaa mahali pale pale.
It is time to begin to think and invest on something new that could also be dangerous for your life.
Ni wakati wa kuanza kuwekeza katika kitu kipi ambacho pia ni hatari maishani mwako.
Bleeding would end her dead.
Kutokwa damu kungemuua yeye,
And equally touching the garment of Jesus where Peter was,
na hata pia kuguza vazi la Yesu mahali ambapo Petro alikuwa bado ilikuwa ni hatari,
was still dangerous. Because Peter was a man of the sword.
kwa kuwa Petro alikuwa mtu wa upanga.
But she said this, death is death.
Lakini alisema hivi, kifo ni kifo,
Bleeding will take me to death.
kutokwa na damu itanipeleka katika kifo.
Peter may also kill me.
Pia Petro anaweza pia niua, lakini wacha Petro aniue
But let Peter kill me as I touch the garment of Jesus.
wakati naguza vazi la Yesu.
If God blesses you, let's meet next week for this series that you must never miss.
Kama Mungu anakubariki, wacha tukutane juma ijayo kwa msururu ambao lazima usikose, mpaka uingie ndani katika neno hili.
And let's go deeper into this word. God is not tired of you.
Mungu hajachoka nawe.
Could be you are the one who is tired of God.
Unaweza kuwa ni wewe ambao umechoka na Mungu.
Get to know where our altar is.
Pata kujua mahali madhabahu yetu ipo.
Come there, we only worship Jesus.
Kuja pale tunaabudu tu Yesu
I'll teach you the word of God that will make you strong.
na kufunza neno la Mungu ambalo litakupa nguvu.
Don't miss any of this series.
Usikose kati ya msururu huu.
Call the numbers after the service
Piga katika nambari ambayo utapewa baada ya ibada
for prayers and also share with me what God is doing in your life.
kwa maombi, na pia shiriki nami kile ambacho Mungu anatenda maishani mwako.
If you purpose to give an offering, don't hesitate.
Ukikusudia kutoa sadaka usikose.
Don't argue with yourself.
Usibishane na mwenyewe.
Don't ask whether it is right to give or wrong.
Usijiulize kama ni vizuri kutoa ama mbaya.
Risk tonight and see the power of God move in your life.
Tahadharisha usiku wa leo na uone nguvu ya Mungu ikisonga maishani mwako.
Amen.
Amina.
Naam, hakika limekuwa neno la baraka. Pia kumbuka tuko na mkesha Ijumaa hii ya tarehe 29, The End of Bleeding Worship Night, ambayo itafanyika usiku huu wa Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambayo kitabu kikuu maandiko makuu ni Mark chapter 5, Marko Mtakatifu mlango wa 5 mstari mdogo wa 29. The End of Bleeding Worship Night ambayo itafanyika Ijumaa hii katika kanisa letu la More Than Conquerors. Ukifika katika lango kuu la Kimalel Primary School pale Kipkaren, teremka chini mita 150 katika mkono wako wa kulia, kisha utaona kibao kikubwa kimeandikwa More Than Conquerors The Healing Pool opposite Amos Junior. Njoo hapa usiku huu tuone, tuabudu Mungu na tuone matendo makuu ya Mungu. Kumbuka waweza wasiliana na mchungaji kupitia nambari 0721990930 au nambari nyingine ni,
Nambari nyingine ni 0722243702. Nitarudia tena 0722243702.
kumbuka hiyo nambari pia unaweza itumia kutoa sadaka yako, kutoa dhabihu, kujiunganisha na pia kuuliza direction kwa wale ambao watafika katika mkesha huu, na itakuwa ya baraka.
Na pia pale nyumbani, kama utataka kupata mafunzo mengine kama haya, ingia katika mtandao wa kijamii, andika pale More Than Conquerors katika Facebook, pia katika YouTube, na utapata mafunzo kama haya na mengine mengi ambayo yatabariki maisha yako.
Na mkumbuka tunapatikana pale Kimalel, Kipkaren. Ukiteremka mita chache utapata kibao kikubwa kimeandika More Than Conquerors Hapo ndipo tunaabudu na ibada zetu Jumapili zinaanza saa 4 hadi wakati ambao Roho Mtakatifu atatuwezesha. Njoo tumwabudu Mungu kila siku, kila saa, maana yeye anastahili.
Ni kweli kabisa, tumwabudu Mungu maana ni yeye ndiye alituumba tukamwabudu.
Na kwa kawaida tunasema acha jina la Bwana lisifiwe jana, leo na hata milele.
jana, leo na hata milele. Amina.
Shalom hadi wakati ujao.